Mambo vipi?
Poa poa, inakuwa?
Uko poa?
Niko poa.
Mechi ilikuwaje ndugu yangu?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu ilikuwa ni mechi ya pressure kwetu, ilikuwa ni lazima tupate matokeo.
Wakati huko benchi mwalimu alikuambia nini ukaenda kufanya kazi wakati wa kuingia?
Ya, nadhani mwalimu ana kitu kikubwa sana ambacho wachezaji wengi wanahitaji kujifunza. Anaweza kumwandaa mchezaji vizuri na akafanya kile ambacho alitaka afanye.
Kabla hii mechi nini ambacho kilikuwa kinazungumza kwenye kichwa chako?
Nadhani ni ushindi tu kwa vyovyote vile.
Hicho hicho ambacho kimekuja kutokea au kuna wakati hicho ambacho kwa unawaza kilibadilika?
Hapana, muda wote nilikuwa naamini kwamba tunashinda mechi.
Haya, tuje sasa kwenye move ya goli. Kwanza dakika chache zilizopita tutoka kukataliwa goli kama ambalo wewe umefunga. Nini ambacho kilikuwepo? Ulihisi tumeonewa, ulihisi nafasi ya kufanya vizuri?
Ya, marefa ndo wameamua, lakini sisi tulibaki kwenye mpango wetu na tukaendelea kutafuta nafasi zaidi.
Tuje sasa kwenye bao ambayo wewe umefunga. Bao zuri, ulikuwa na nafasi ya kutoa, kumpa mtu pasi, lakini umemkamua mtu, umeshoot.
Ya, nadhani ni kitu ambacho tunavifanyia kazi mazoezini kila siku. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza.
Aya, umevua jezi baada ya kufunga Edwin.
Kwa sababu ilikuwa ni furaha kubwa, ni furaha kubwa kwa sababu tulikuwa tunacheza kwenye pressure kwamba muda wote wanaweza wakarudisha goli, lakini tulivyopata goli la tatu ilikuwa ni mechi kama imeisha vile.
Asante sana Edwin.
Poa poa.